Yes, huyu si mwingine ni Dennis Nkane, ni Wonder Kid wa Young Africans, jezi namba 40. Zamani alikuwa anavaa jezi namba 16. Ni nini hasa ambacho pengine kilipelekea yeye kubadilisha jezi na hatuwezi kufahamu, lakini so far so good, tunamuona ni mmoja kati ya vijana ambao ni future ya Young Africans, Dennis Nkane akiwa na uzi wa Yanga, naam, jezi namba 40, bwana mdogo ambaye ana kipaji kikubwa kweli kweli, aliwahi kukipiga na huyu ni Shekhani, mtoto kutokea pale Zanzibar, bwana mdogo ambaye amejaliwa uwezo mkubwa wa footwork, uwezo wake wa kupiga mashuti ni mkubwa kweli kweli, alidhihirisha hilo katika mechi kadhaa ambazo zilichezwa pale katika uwanja wa Chamazi, lakini pia katika uwanja ule wa pale wa New Amaan Complex Zanzibar, akipiga mashuti na ni moja kati ya vijana ambao wamebarikiwa uwezo huo wa kubomoa mipira kweli kweli. Yes, ni Shekhan. Naam, huyu ni Babu Kaju, namzungumzia Sure Boy Salum Abubakari akiwa na Prince Mpumelelo Dube jezi namba 29, Babu Kaju naye akitinga jezi namba 18. Of course ni Young Africans makamanda hao. Tunafahamu vema juu ya namna ambavyo Young Africans inajiandaa vizuri, inajiandaa ipasavyo kuelekea katika michuano ya kombe of course la tunazungumzia Toyota Cup pale Afrika Kusini, watacheza pia dhidi ya Augsburg klabu ya pale of course tunazungumzia Ujerumani Augsburg, na huyu si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube akiwa na Salumu Abubakari Sure Boy mwamba huyu, kama ambavyo unamuona hapo mbele, wapo pia maafisa kadhaa wa Young Africans. Na speaking about Yanga, tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zimeja. Naam, huyu ni Mudathir Yahya akiwa na Nickson Kibabage, nyota wawili wazawa wa Tanzania. Hawa ni of course dependability ya timu ya taifa ya Tanzania. Hawa ni of course wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa katika majukumu ya timu yao ya Yanga, wanaonyesha uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, na huyu ni Mudathir Yahya, huyu si mwingine ni Mudathir Yahya akiwa na